Karibu tena kwa mara nyingine tena, ni mimi Mwijage. Nataka nikuulize leo wewe mtu ambaye unafanya biashara ya mtandao au network marketing Africa. Nataka nikuulize swali. Kwa nini customer base au kutengeneza wateja ni muhimu sana katika biashara yako? Kwa nini kutengeneza wateja ni muhimu sana katika biashara yako? Hiyo ni mada ambayo ilikuwa inaendelea na hiyo ni mada ambayo mimi imeshanikumba. Nilishawahi kujoin katika kampuni ya biashara ya mtandao, nikafanya kwa miaka miwili, nikapata rank, lakini nikagundua kwamba nimepata rank lakini siingizi hela kwa sababu sina wateja wengi, ila nimewajoin watu wengi kwa vifurushi. Nadhani hiyo ni moja ya experience ambayo watu wengi katika network marketing Africa, naongea Africa kwa sababu najua soko la Africa liko tofauti kidogo, kwamba Africa ina low purchasing power, watu wengi sio wanunuaji wa spidi kubwa sana. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nikijenga biashara yangu nikagundua kwamba naingiza watu kwa vifurushi lakini hakuna, siingizi hela. Watu waingia kwa vifurushi wanajoin kwa speed, lakini napata hela za watu kujoin, lakini siingizi hela kwa muda mrefu. Maana yake naweza kaingiza huu mwezi bilioni 2, bilioni 1, lakini ukiangalia hiyo hela iliyopatikana imepatikana kwa watu kujoin, sio kutengeneza wateja. Lakini kuna siku moja nikakaa katika kusoma soma kwangu vitabu nikagundua kwamba network yoyote yenye wateja wengi ni network ambayo inaingiza hela. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe philosophy yangu. Maana yake inabidi kukuza customer base. Kwa hiyo safari hii nikabadilika, nikasema nitakiwa nijenge, ni join watu, nijenge team kwa speed, kwa sababu nikijenga team maana yake naongeza speed ya kuwafikia watu wengi, lakini nijenge watumiaji wa bidhaa, watu ambao wamejoin sio kwa sababu wanataka watu ambao wananunua bidhaa ila sio kwa sababu wanajoin, ni wateja wa bidhaa. Na ni wapo watu wengi sana kule nje ambao wenyewe hawana shida ya kujoin, wenyewe hawana shida kabisa ya vitu ambavyo tunapata katika network marketing kama vile safari. Wanataka tu, hawataki safari, wenyewe wanataka, wanafocus katika afya zao, wanataka wanunue bidhaa chache kwa ajili ya rafiki zao, wanataka watumie wao wenyewe kwa ajili ya ngozi zao, watumie wao wenyewe kwa ajili ya digestion system zao, watumie wao na wapenzi wao. Hao ni wateja ambao wako royo sana na watumiaji ya bidhaa. Sasa katika network marketing Africa nimegundua kwamba katika industry yetu ya Africa watu wengi wapo kwenye kampuni ambazo biashara bidhaa ni luxury. Yaani luxury manake Africa, soko la Africa lina purchasing power ndogo. Manake watu wengi hawana uwezo mkubwa sana wa kununua. Kwa hiyo inabidi bidhaa iwe ni aina ya bidhaa ambayo ina uhitaji mkubwa sana katika soko na matumizi yake ni makubwa, lakini vile vile bei yake inatakiwa iwe ya kawaida. Sasa ingawa bei haimati sana, maana yake iwe inafanya kazi ambayo imetakiwa. Sasa lakini watu wengi katika network marketing wamefocus katika kujoin vifurushi ila sio kutengeneza wateja. Unapokuwa unatengeneza wateja, unaweza vifurushi, unaweza kujikuta umejoin watu wengi, umepata rank kubwa lakini huna hela. Na hiyo ni challenge kubwa ambayo inawapata watu wengi ambao wanafanya network marketing. Kwa hiyo nataka nikupe ushauri leo kama mimi nilivyogundua ni kwamba customer base ndio inayofanya watu wengi waingize hela. Ingawa namaanisha kwamba unatakiwa ujoin watu, lakini unatakiwa uhakikishe una customer base kubwa. Maanake una wateja wengi sana na timu yako ina wateja wengi. Maanake watu wao kwenye timu wanauza, wana order nyingi. Kuna wateja wengi ambao wanatumia bidhaa na wanafurahi zile bidhaa na wanatoa testimony hizo bidhaa. Kwa sababu kumbuka, bidhaa tunalipwa katika network marketing pale ambapo bidhaa zinakuwa zimemove. Bidhaa ambazo zinakuwa zimemove maana yake zimetoka kwetu, zimetoka kwenye kampuni zimeenda kwa mtumiaji, mtu katumia bidhaa. Na bahati nzuri ni kwamba nini? Nimegundua kwamba watu wengi ambao wanajoin kwa sababu wametumia bidhaa zimewasaidia, hao watu wanakuwa ni strong. Wanakuwa wana imani zaidi kushinda watu wengi waliojoin kwa ajili ya hela. Simaanishi kwamba watu waliojoin kwa sababu ya hela tu sio networkers wazuri katika timu, hapana. Namaanisha kwamba watu hawa wanaojoin kwa kupitia bidhaa huwa wana imani zaidi na ni vigumu sana kuquit kwa sababu attrition inapungua. Wanakuwa wanaamini zaidi na wanauza zile bidhaa ambazo zimewasaidia. Sasa moja ya vitu ambavyo vinawafanya networkers wengi washindwe ni kwamba wanajikuta wamejoin vifurushi vingi lakini hawana wateja, hawana customer base. Na unapokuwa huna customer base maana yake hamna hela inayo join. Kwa sababu kumbuka kwamba katika biashara yoyote ambayo ipo ambayo ni ya ukweli huko duniani, ambayo ni biashara bora, ni biashara ambayo ina wateja wengi kushinda wafanyabiashara. Biashara yote unayoifahamu wewe kule, ukiangalia utagundua kwamba watu wengi ambao ni wateja ambao wanatumia bidhaa hawafanyi biashara ni wengi kushinda watu ambao wanafanya biashara. Okay? Watu ambao wana maduka. Okay? Ukiangalia watu ambao wanauza vocha Na watu ambao wananunua vocha. Watu wanaonunua vocha ni wengi zaidi kushinda watu wanaouza vocha. Kwa hiyo inabidi katika network yako uwasaidie watu wapate wateja, uwafundishe watu jinsi ya kupata wateja wapya, kwa sababu kwenye biashara mtandao nimegundua watu wengi wana discourage wanapokuwa na wateja, wanataka kila mtu ajoin katika timu. Hapana, wateja ni wazuri, kwa sababu wateja wengi wanapotumia bidhaa na wanapofanya kazi hizo bidhaa, hao wanakuwa wajenga biashara wakubwa sana. Lakini mtandao wote unapokuwa una wateja wengi, huo ni mtandao ambao utakuwa unaingiza hela. Maana yake watu networkers wengi, kuna networkers katika timu zao, katika biashara, kampuni zao wana vyeo vikubwa, lakini hawana hela. Kwa hiyo inabidi uweze kubalance, maana yake inabidi watu wa join kwa speed, lakini watu wanabidi wawe na customer base kubwa vile vile. Kwa hiyo unapokuwa na customer base kubwa, hiyo inasaidia kwenye mtandao wako unaingiza hela, unaishi lifestyle unahitaji. Maana yake nadhani umepata value katika video hii. Hayo ni mawazo yangu na ni mawazo ambayo nayatumia kujenga biashara yangu, sababu sasa hivi naamini kwamba unabidi tujenge customer base kubwa, na kampuni yoyote ambayo ime focus katika customer base ina mafanikio makubwa sana, maana yake networkers wake wana hela, kwa sababu watu wengi wanapojoin mwanzoni, asilimia kubwa kuna maigo ambao wanajoin wanajenga network kubwa za faster, lakini asilimia 80 watu katika network marketing statistics zinaonyesha kwamba wanajoin kwa ajili ya kutumia bidhaa kupata faida za kiafya au kutumia huduma fulani au kupata 200,000 juu ya mshahara yao, 100,000 juu ya mshahara yao, 80,000 juu ya mishahara yao, 50,000 kwa wiki. Okay? Asilimia chache kama asilimia tuseme 10 wanakuwa ni masuperstar. Sasa kuna kumbuka asilimia 80 ya watu ni wauzaji wa bidhaa za kawaida. Kwa hiyo inabidi tusiwa minimize wale watu kwamba hawawezi kujenga biashara, kwamba ni wachovu. Hapana. Lakini kumbuka network inapokuwa ina watu wengi ambao ni customer, watu wengi ambao ni wamejoin kwa ajili ya kutumia tu bidhaa, watu wengi ambao tunawaenda kuwauzia bidhaa wenyewe hawataki kujoin, maana hiyo network itakuwa inaingiza hela, na hawa networkers ambao wanafanya hiyo biashara mtandao hawatoquit kirahisi, kwa sababu watakuwa wana hela za kusurvive leo na kesho na kesho kutwa. Naamini umepata value katika hiyo video, naamini utajifunza jinsi ya kutengeneza customer base. Ukitaka kuwasiliana na mimi niandikie message WhatsApp, namba yangu ni 0713918368. Lakini vile vile unaweza ukaniandikia email ambayo ni Mwijage Harry. Harry ni harry@gmail.com. Unaweza kusubscribe hapo chini upate video zangu hizi every single day. Natoa video moja ambayo itakusaidia kubuild network marketing yako vizuri. Lakini vile vile naamini katika soko la Afrika tuna kacha zetu, kuna vitu ambavyo vinafanya kazi. Okay, naamini utapata value katika video hizi. Just I need your comment, subscribe. Kwa mara nyingine tena, Harry Mwijage.